Mwisho wewe, mwanga wa jamii huo, wewe
Nipashe mwanga wa jamii bwana wewe.
mwanga huo.
Sasa Nipashe la leo limeandika shambulio la risasi, familia ya Lissu ya mdai haki AG mwenyewe aahidi kulihamishia makumbusho gari lenye matundu ya risasi pamoja na nguo alizokuwa amevaa. Bana, haki gani?
Eh?
Si alishalipwa haki zake
Ah. Sijui. Mimi nachojua sasa hivi kuna mchango wa kununua gari jipya.
Wa kumchangia gari.
Mimi mambo yake sijasikia.
Wewe unachojua sasa hivi ni mchango wa gari.
Liko hivi lina eti Salma, Singida limefikaje? Singida limefikaje? Imeendeshwa imebebwa?
Ilibebwa.
Hii gari imebebwa.
Ah, mpaka Singida.
Imebebwa na yeye mwenyewe anasema atalihamishia kwenye makumbusho.
Ipi?
Ah, sijui kwa wana makumbusho yao wenyewe hawa.
Makumbusho
Maki ile ya taifa ile si mchakato ile.
au Chadema wana makumbusho yao.
Atakubali kukataa ile. Makumbusho ya taifa haiwezi kubali. Unavyojua makumbusho ya taifa.
Anasema ya Chadema au labda wana makumbusho yao.
Labda ya Chadema.
Labda ya Chadema bwana, Chadema swala makumbusho yao wenyewe bwana.
Nafikiri wanayo. Sio mbaya iweke, maana ni tukio ambalo kweli la kumbukumbu, sio tukio dogo lile.
Alikuwa tukio la kitoto hili.
Sio la kitoto lile. Wala sio, unajua kwa mtu mwingine unaweza ukashukulia poa, kwake yeye hapana, ni zito sana.
Ah.
Ah, we bwana we, tukio limemtia mtu nani bwana?
Zito sana.
Limemtia mtu ulemavu.
Kwa kudumu.
Sio tukio dogo hili.
Kwa kweli mimi yeye anaposema makumbusho wala simkatalii. Yaani yeye iko on point kwa sababu kwa kweli lazima jambo lile likae kwenye
Ili kuwa kumbukumbu kwa vizazi wanaokuja kwa bwana, kuliwahi kutokea tukio kama hili la mbunge kuwahi kupigwa risasi.
Tukio zito lile. Zito.
Zito hili.
Limo kwenye historia ya Tanzania na dunia.
Lipo, haliwezi kufutika, itafutika vipi sasa? Sio mchezo.
Sio mchezo.
Sio mchezo. Kwa basi sisi bwana tunamtakia kila la heri bwana na hii. Si sasa hivi anapita pita kidogo na
Bana,
anapita pita kwa anaonyesha watu kidogo. Amesema anaonyesha kwao jinsi picha kamili. Na kweli walikuwa hawajaona watu.
Bwana, na juzi nilikuwa namsikia yule muuguzi yule alompokea yule.
Kuna
Kwa naona bwana anazungumza sasa, nilikupokea mimi ndio nilokupokea pale. Bwana muuguzi yule
Anasema naye
anasema ilikuwa hembelu hembelu sana.
alipata changamoto naye. Na yeye alipata changamoto kidogo muuguzi.
Ipi?
Mimi sikufuatilia.
Ah, bwana
Mimi nilivyoona amekuwa kwenye mkutano kule, basi nikajua huyu atakuwa na yeye shabiki yake.
Ni shabiki yake. Naweza na ushabiki ulianzia labda siku ile ile pale baada ya ile huruma yake yule muuguzi.
Maanake tukio lile hata yeye lilimgusa muuguzi, ni kweli.
Ndio.
Na yeye lilimgusa pale siku ile akajikuta amekuwa shabiki pale pale.
Pale pale ndio. Sawa sawa.
Maanake tukio lilikuwa zito lile.
Bwana. Kwa hiyo juzi akatoa ushuhuda wake muuguzi, tukamsikia bwana muuguzi anavyosema.
Alisemaje?
Anasema yeye ndo alimpokea, yeye ndo alikuwa wa kwanza kumpokea. Anasema damu zilikuwa zinavuja nyingi.
Ndio.
Anasema mwisho wa siku alibaki na damu tatu, alikuwa anasema damu zilibaki tatu tu.
Noma hiyo. Da.
Na akasema mpaka maneno ya mwisho kabla ya kupoteza fahamu pale ya bwana Lissu.
I say. Alisemaje?
Please doctor save my life, nadhani.
Eh?
Alisema please doctor save my life. I think so.
I say very emotional. Na nadhani kweli. Nadhani alipata emotions kali sana mpaka leo anazo. Alimpenda pale pale.
Mambo mazuri. Bai ile hiyo inabidi Lissu akitulia siku moja anaweza kaandika kastori kafupi kuanzia kupigwa risasi mpaka kurejea tena kugombea rais.
Ndio. Andika kitabu.
Na watu wengine waliokuwepo katika ile nani wote watoe nani ushuhuda wale wote kina Mbowe kina nani wote wale kina Msigwa kina nani walipambana naye wale.
Kama wewe muuguzi hivyo, muuguzi aende kitabu hicho, aende mpaka Nairobi alipolazwa.
Kwa taarifa nilizozipata hapa naambiwa muuguzi amefukuzwa kazi.
Nasema alipata changamoto na yeye. Sasa sijui kila mambo mengine unajua.
Mm.
Sina nakwambia kuna kitu alikisema mimi nipite niulize.
Changamoto gani?
Huyu ndio naambiwa kama yule muuguzi kama yeye alifukuzwa kazi, lakini sasa sijajua kama ilikuwa sababu gani.
Mm.
Kwa hayupo kazini.
Mimi mara mwisho na mkutano wa hadhara.
Mara ya mwisho umeona kwenye mkutano wewe.
Yaani hivi ulikuwa ni wahadhara ule?
Alikuwa hajavaa uniform.
Jamani.
Kama yuko kazini ama la kwa kweli sijui. Labda Heri Mijinga mtafute au Mustafa Balozi.
Mkae naye siku moja mzungumze naye.
Good morning. Habari za asubuhi.